Wizi wa kimabavu katika mitaa ya kifahari unaendelea kuwalazimu wenyeji kuhama makwao na kutafuta hifadhi katika maeneo salama. Mitaa ya hivi karibuni inayoonekana kulengwa na majambazi ikiwa ni Ongata Rongai, Limpa na Lepo na Kiserian. Hiyo ndio sababu kuu ya majumba ya kifahari kama haya kusalia bila wenyewe, taswira inayoondoa dhana walionayo wengi kwamba mitaa kama hii ni mahali salama pa kuishi. Wenyeji katika mtaa huu walitusimulia tukio ambapo mwanamke mmoja alivamiwa na wezi ambao licha ya kuiba mali yake walimkatakata na kumjeruhi vibaya. Pia inaarifiwa siku chache zilizopita wezi walivamia boma hili na kuwaua mbwa watano kwa kuwapa sumu, kisha wakapenya kwenye ua na kuiba katika boma hili.
Kutoka pale wakaanza kuingia room moja na ingine za watoto wangu. Finally walifika kwa master bedroom ambayo ndio room yangu ninayolala. Unfortunately nilikuwa peke yangu, mke wangu hakuwa karibu, watoto hawakuwa karibu. Waliweza kupiga mlango kwa jiwe kubwa la 9, na walipopiga mara tatu mlango ukapasuka.
Katika siku za hivi majuzi, mtaa wa Karen uliripoti visa vingi vya wizi wa kimabavu ulioathiri wengi wakiwemo watu mashuhuri, hali iliyoibua maswali mengi kuhusu hali ya usalama nchini na namna visa vya ujambazi vinavyoshughulikiwa. Philip Mrutu, Citizen Nipashe.